Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu popote pale ulipo, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. 2023 ni mwaka wa utimilifu, Mungu kutimiza yale ambayo amesema. Sema heri yeye aliyeamini, anayesadiki haya, maana Bwana atayatimiza yote. Huu ni mwaka ambaye kila anayesadiki ukuu wa Mungu, uweza wa Mungu, Bwana anaenda kutimiza huo uweza katika maisha yake. Hivyo basi nikukaribishe katika maombi yetu ya siku 40. Haya maombi ni maombi ya UAMSHO WA HATMA. Wako watu wanaishi lakini hatima zao zimelala, hazileti matokeo wa yale wanayosema. Kila hatua wanayochukua wanarudi pale pale. Huu mwaka sio wa kubakia pale pale, ni mwaka wa kusonga mbele. Kitabu cha Torati sura ile ya kwanza na mstari ule wa 6. Bwana aliwaambia watu wake kule Horebu, mlipokaa katika mlima huu inatosha, sasa geuka. Anavyoongea hivi, anaongea Mungu kwamba ulivyokaa mahali ambapo hakuna hatima inayoonekana, sasa geuka. Ina maana usipogeuka hatima yako itabaki vile vile, japo ipo lakini haiwezi badilika kama wewe hugeuki. Mtazamaji wangu popote pale unapotutazama, ni maombi ya siku 40 ambapo Mungu wetu anaenda kujitolea utukufu tena, kwa sababu tunaenda kusogelea katika uwepo wake. Mungu anaongea katika kile kitabu cha Yeremia sura ile ya 15, nitasoma mstari ule wa 19. Na Biblia inasema, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali wewe hutawarudia. Alafu anasema 20, nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mikono wa wenye kutisha. Mungu anaongea ya kwamba hatima yako ni wewe kurudi na kutafuta uso wa Mungu na kutafuta uwepo wa Mungu. Yawezekana mwaka jana umeshuka kiwango cha kiroho, umeshuka kiwango cha maombi, huna tena hamu ya ibada, umeona kawaida tu, hausikii njaa ya kumcha Mungu kama mwanzo. Tayari hatima yako adui ashaanza kuiharibu. Maana ukipoteza mahusiano na Mungu, umepoteza hatima yako. Unapoona ibada ni kitu cha kawaida, unapoanza mazoea na mambo ya Mungu, kadhalika kila kitu kinaanza kuwa cha mazoea, kinaanza kuwa cha kawaida. Ukithamini mambo ya Mungu, kila kitu kwako kitaanza kuwa cha thamani. Ndio maana Mungu anasema ukirudi. Tena anaongea anasema ukirudi ndipo nitakapokurejesha upate kusimama mbele zangu. Ina maana unaporudi kumkaribia Mungu, Mungu naye anakupa nafasi. Kuna nafasi uliipoteza. Mara nyingi unaweza ukawa Unafanya vitu vingi ambavyo haviongezi hatua zako za kiroho, hazifanye hatima yako istawi, ipate furaha. Kumbuka, hatima yako imebeba hatima ya wengine. Utakapokuwa wewe hujasimama vizuri, basi wengine wanapata shida kwa sababu yako. Kumbuka hao watoto wako, kumbuka hiyo nafasi yako, kumbuka hapo kile unachokifanya. Utakapoacha kufanya vizuri, wengine wote wanateseka. Kuna watu wanakimbia mchezo, mbio za relay, mbio za kupokezana vijiti. Huwa watu wanakimbiza hizo, unakimbia kwa spidi, lakini ukiangusha mmoja tayari umeangusha timu nzima. Sasa hatima yako ikiwa imelala, ikiwa haiko active, umeharibu system nzima ya hatima. Ndio maana Mungu anataka wewe uinuke kwa habari ya hiyo hatima. Utawapa watu kazi sana kama wewe hutasimama mahali ambapo unapaswa kusimama. Kama wewe hutatekeleza kile ambacho unapaswa kutekeleza, ni vigumu sana wewe kufanikisha wengi. Kila wakati hatua yako inabaki pale pale. Inatakiwa uanze tena mwaka huu upya kwa kuutafuta uso wa Mungu. Haijalishi kwamba umeanguka kule nyuma, embu anza upya ili Mungu naye akupe upya. Anza upya ili Mungu naye akupe upya. Haya ni majira ya Mungu kwenda kuonekana kwenye maisha yako. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12 tunasoma habari za mtumishi wa Mungu Ibrahim. Mungu anamtokea na Mungu kumtokea anamwambia Abrahamu, nataka nifanye kitu kwako, nataka nikubariki, nataka nikufanye uwe baba wa mataifa. Abraham. Nawe Abraham hauwezi ukawa baba wa mataifa tu kwa kuendelea kubaki katika maisha ya familia, kubaki katika mazingira uliozoea. Toka. Mungu anamwambia toka wewe katika nyumba ya baba yako, katika nyumba ya baba yako, nami nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Nitakufanya tena. Mungu anampa maelekezo, uende mpaka nitakapokuonyesha. Nami nitakufanya kuwa baba wa mataifa, nitakubariki. Alafu nikikubariki, nitawabariki wanaokubariki, nitawalaani atakayekulaani. Hii ni hatima Mungu anatoa kwa mtu ambaye yuko tayari kumsogelea, yuko tayari kutafuta uso wake, yuko tayari kumwelekea Mungu. Majira ulionayo sio ya kulalamika. Hebu mtafute Mungu wakati huu. Hatima yako haiko mikononi mwa mjomba wako ambaye labda ameacha kukulipia ada. Haipo mikononi mwa mtu yote ambaye ameshindwa kufanya jambo kwa ajili yako. Hatima yako iko kwenye mikono yako utakapoanza kutafuta uso wa Mungu. Kumbuka, siku zote Mungu anakungoja wewe uchukue hatua moja ili naye achukue hatua 10. Ukirudi nami nitakufanya usimame, tena usimame mbele zangu. Nitakufanya kinywa changu. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 7 mstari wa kwanza, Mungu anamwambia Musa, Musa, hivi leo nitakufanya uwe Mungu kwa Farao. Utaenda kusimama na utakuwa Mungu kwa Farao, kwa sababu nataka nitimize hatima ya watu wangu. 2023 Mungu anaenda kuwafanya wengine wawe miungu. Unaenda kuwa Mungu mbele ya kila tatizo. Kwa nini?
Majira ya Bwana kuisha hatima yako iliyochoka, iliyolala. Ukisoma Biblia utakuta na utaona Ibrahim ametembea na Mungu miaka 75, anatembea, hana lile hana hili, yani aeleweki. Miaka 75 ni miaka ambayo siku hizi wazee wengi ndio wanaondoka, wamezeeka kweli. Sasa mwenzetu Ibrahim akiwa na miaka 75 bado hatima yake haieleweki. Hatima yake haieleweki. Mambo bado hayaonekani. Sara amezeeka, Ibrahim amezeeka. Hatima yao pamoja na kwamba Mungu amewaahidi, lakini haijatokea. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 17 mstari wa kwanza, inabidi wao wasimame kuisha, kuamsha ile hatima yao, ambapo Mungu anapotokea mbele yao huzungumza. Nataka leo na wewe, yawezekana kuna kitu Mungu amekuahidi, kuna ahadi za Mungu ambazo zimewekwa mbele yako, lakini ni kama hazijatimia, ni kama uongo, ni kama vile Mungu anasema kitu ambacho hakitimii. Unakuta watu wengi wameshaanza kurudi nyuma kwa sababu hawaoni ahadi za Mungu, hawaoni nini kinatokea. Kumbe hatima yako inabidi uiamshe ili iamke tena pale. Utaamshaje? Utaamsha kwa kusikia kile Mungu anasema. Unasoma pale anasema Mungu akamtokea Abraham, sura ile ya 17 na mstari ule wa kwanza. Mungu anamtokea Abraham akiwa na miaka 90. Akamtokea miaka 99, akamwambia Abraham, akamwambia mimi hapa, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana. Abraham akaanguka kifudifudi, akamwambia akisema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa. Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litaitwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa. Nitakufanya wewe uwe uzao mwingi sana, nami nitafanya kuwa mataifa, nitafanya kuwa taifa wa wafalme watokako kwako. Narudia, nitakufanya uwe na taifa na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Anaendelea anasema, agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako wa baba yako na vizazi vyao, kwa agano la milele, kama nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Mungu anaongea na Abraham hapa, lakini haya ni ahadi za Mungu ambazo Mungu anaongea kwa habari ya agano ambalo Mungu ameliweka. Kusikia tena. Unaposikia tena Mungu anachosema, unaamsha, unauisha ile hatima yako unaposikia. Kitabu cha Torati 28 na mstari ule wa kwanza anasema, utakapoisikia kwa bidii. Ina maana masikio ni mlango muhimu wa kuamsha hatima iliyochoka, hatima iliyokata tamaa, hatima ambayo haioni njia. Ukisoma pale kote, Abraham alikuwa anauishwa hatima yake anaposikia Mungu anavyosema. Unapoona mpendwa wangu kwamba wewe huna tena hamu ya kusoma neno, huna tena hamu ya kusikiliza neno la Mungu, husikii tena au husikii shauku ya kuwa karibu naye, ujue hatima ishakamatwa, imepigwa sindano ya usingizi. Maana kumbuka, kwa kusikia kwetu ndiko tunapata mwamko, Ndipo tunapokea matokeo tunayotaka. Kwa kusikia kwetu imani yetu huimarika. Je, unasikiliza nani katika maisha yako? Punguza kusikiliza mambo ambayo hayafanyi hatima yako iamke. Vitu ambavyo vinakuvunja moyo, epuka navyo. Chukua muda wa kusikia Mungu anasema nini. Mungu anamtokea mara kwa mara. Kwa nini? Anataka hatima yake iamke, hatima yake iinuke, hatima yake iende mbele. 2023 ni mwaka wa hatima yako kuinuka, ni mwaka wa hatima yako kubadilika. Tunasoma tena kitabu cha Mithali sura ya 4 na mstari ule wa 18. Twende pamoja. Alafu baada ya hapa kuna nguvu itashuka juu yako ambayo itafanya hatima yako iliyokuwa imelala iamke tena. Yamkini na wewe unangoja mtoto, yamkini na wewe ahadi za Mungu ni kama zimechelewa, hazijachelewa. Sikiliza tena Mungu anasema nini. Unaporuhusu masikio yako kupokea Mungu anachosema, ndipo kile kilichoko ndani kinatoka. Mungu anamwambia Yeremia, mimi nalikujua, nimekuweka wewe ni nabii wa mataifa. Anasema mimi ni mtoto. Anasema usiseme, maana kabla hujazaliwa nalikujua, kabla hujatokea nalikutakasa. Hebu tusome pale Mithali sura ya 4 mstari wa 18 ili tuweze kuenda katika somo letu la kuuisha UAMSHO wa HATMA YAKO. Biblia inasema, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo, ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Wapendwa, ni wakati wa kutokea mwenye haki ambaye anamsikiliza Mungu anachosema. Saa zingine adui huongea kuliko, ndio anapiga debe zaidi, maana safari yake imeisha. Wapiga debe siku zote safari yao inaisha stendi. That's why unakuta wao wanapiga kelele zaidi, kwa sababu muda wao hawana safari, wao wananadi cha kwao. Nasema bali njia ya wenye haki ni kama nuru. Natangaza 2023, njia yako iwe nuru inayong'aa ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 27, Mwanzo 27 mstari ule wa kwanza ukisoma hadi 30 utaona baraka alizopokea Yakobo. Aliambiwa na baba yake Isaka, aliambiwa tu kwa masikio, alafu akaondoka. Kumbe hatima yako inatokana na unachosikia. Nini unasikia ndicho kitatokea ndani ya maisha yako. Nini unaruhusu kusikia? Japo Yakobo alichukua zile baraka kwa njia ya uongo, lakini kwa sababu amesikia akitamkiwa, ikamtokea. Tafuta kutimiza kila ambacho unapaswa kutimiza. Yakobo alipambana na mtu, mapambano makubwa usiku kucha, hataki kumwachia. Niachie niende. Anamwambia, sikuachii mpaka unibariki. Nini Yakobo anatafuta? Anatafuta hatima. Baba yake kambariki, lakini anaelewa zile baraka za baba, kwanza nilidanganya, zina mashaka ndani yake. Kwanza niliongopa, nina hofu na hizo baraka za baba, zinaweza zikawa zimefikia tu kwangu. Nataka baraka ambazo zitaenda mpaka kizazi hadi kizazi. Akapambana naye usiku kucha, akasema sikuachi mpaka unibariki. Mpendwa wangu, nataka ung'ang'ane kwenye siku 40 hizi. Usiachie hii nafasi ikaenda tu. Tafuta kujilisha, tafuta maombi, maana mara nyingi umeombewa lakini wewe mwenyewe hujaomba.
Mara nyingi umetafuta nabii akutabirie, lakini wewe mwenyewe hujajitabiria. Wakati huu ni wakati wa Mungu kuingilia kati. Unaposikia na kutenda, kuna maajabu yanaenda kutokea. Hatima yako ni mara nyingi ni kwa sababu una mashaka kwenye yale unayosikia. My God, wakati huu ni wakati ambapo Bwana anaenda kutimiza yale ambayo amesema. Haitakiwi uishi chini ya kiwango ambacho si cha kwako. Kumbuka tatizo moja kubwa, usikivu wako unaweza ukakufanya kuwa mtumwa. Anasema ingali mtoto akiwa mdogo hana tofauti na mtumwa, bali huwekwa chini. Kuna vitu vinakuweka chini, roho ya madeni na kutumikisha. Kuna mahali unashindwa kusikia, kuna mahali unashindwa kutii, kuna mahali unaacha, kuna majukumu yako umeyaacha. Adamu, Adamu, uko wapi? Kuna mahali Mungu alimwacha, halafu kuna mahali Mungu anamkuta hamuoni. Nini? Kuna mahali pake ambapo anatakiwa kusimama. Wewe kwenye hiyo ndoa kuna shida, lakini kuna mahali pako uliacha kusimama. Hebu inuka sasa ili usimame mahali ambapo kila kitu kinaenda kubadilika. Ninaenda kukuombea katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu inayokushikilia, inayoshikilia hatima ya watoto, inayoshikilia hatima ya biashara, inayoshikilia hatima ya ndoa, my God is watikata, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila ngome inayopambana na wewe, achilia afya, achilia moyo, achilia akili kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutoa kwenye hilo eneo adui amekushikilia, inakutoa kwenye hiyo ngome ya mizimu, inakutoa hiyo ngome ya maadui, inakutoa kwenye roho ya uziwi. Kila uziwi unaozuia ili usisikie sauti ya Mungu, ili usisikie sauti ya Mungu anachosema, kwa jina la Yesu Kristo, chochote ambacho kimefanyika jela ya kukuzuia usifikie hatima yako, leo na kuitisha toka kwenye hiyo gereza na kutoa kwenye hilo gereza, mahali ambapo ufahamu wako umeshikwa, macho yako yameshikwa, akili zako zimeshikwa, leo na kutoa kwa jina la Yesu, na kutoa kwa jina la Yesu, na kutoa kwa jina la Yesu. Ewe kuzimu na maagano, toka, achilia. Kuna mtu hatima yake inaachiliwa, hatima yako inaachiliwa. Yakobo alikuwa mtumwa kwa Labani, lakini akasikia sauti ya malaika. Na kuna mtu saizi ananisikia, nimekuja kwako kama malaika wa Bwana ambaye anabadilisha hatima yako, inaenda kuwa njema. Spidi yako inaenda ongezeka, hatua zako zinaenda kuongezeka. Mungu wa mbingu anaenda kujitukuza. Nataka nikutangazie 2023 kwa maombi ya siku 40. Leo natangaza tena, ikiwa ni siku yetu ya pili, Mungu akalete nuru yake, Mungu akalete furaha yake, Mungu akakupe kwenda mbele zaidi katika kila hatua ambayo unachukua. Mtazamaji wangu, popote pale ulipo, usisite kunipigia simu. Popote pale ambapo una maswali, popote ambapo unahitaji huduma ya karibu, popote pale ambapo unahitaji kuinuka tena, popote pale ambapo unahitaji kusikia sauti ya Mungu tena, popote pale ambapo unahitaji kupata nguvu ya maombi, niko kwa ajili yako, ili nguvu nyingine ingie inayoweza kuzalisha marakaraka, inayoweza kuzalisha mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Uwe na amani ya Bwana. Shalom, shalom.